Naam, ndani ya Hollywood nini kinaendelea huko wiki hii? Karibu. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, unaangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili.
You want us to kill the leader of North Korea?
Yes. Naam, basi kashfa ya kushambuliwa kwa mitandao ya internet ya Korea Kaskazini haijasababisha tu kuahirishwa kwa movie ya The Interview iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa, lakini pia imetoa siri kubwa za Hollywood na kusababisha Rais Barack Obama kuongea namna hii. Unaweza kuguess nani atapata picha yake ya sanamu kwa Madame Tussauds huko New York? Nani? Kwa nini mashabiki wanalipigia saluti ya vidole vitatu sanamu hilo? Angalia kitu kijacho. Basi wikendi hii ilishuhudia kutolewa kwa movie ya watoto ambayo iliongozwa na binti Marekani mweusi. Yote haya utayaona hivi punde.
Every night, millions of people watch our show. I just want to cover actual news, not Nicki Minaj.
If that ain't a real story, what is?
Okay.
We're going to North Korea!
Naam, kampuni ya Sony ambayo iliahirisha kutolewa kwa movie iitwayo The Interview siku ya Christmas baada ya magaidi kutishia kumbi za sinema na mashabiki wa sinema, hatimaye sasa inasema sasa movie hiyo itatolewa siku ya Christmas. Awali kundi linalojiita Guardians of Peace GOP liliandika ujumbe kwenye mitandao wiki iliyopita ikionya kwamba mashabiki wakae mbali. Vile vile basi mshiriki mkuu Seth Rogen na James Franco ambao wanaonesha kuuawa kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Wakati Hollywood ikijibu kuingiliwa kwa mtandao kinyume cha sheria, hivi ndivyo Rais Barack Obama anavyoongea.
We cannot have a society in which some dictator someplace can start imposing censorship here in the United States.
Remember everything that happened, the good, the bad, those who survived and those that did not.
Basi wakati The Interview haipo tena katika majumba ya sinema, The Hobbit Battle of the Five Armies inashinda kwenye box office weekend hii. Sehemu ya mwisho ya tamthilia hiyo ilikusanya karibu dola milioni 56 ndani ya weekend ya kwanza na kupata Christmas njema na kupata sikukuu iliyokuwa inastahili kwa kuuza na kuwa katika nafasi ya juu ya box office. Tukizungumzia tasnia ya movie kwa kiujumla, The Hunger Games inawasili Novemba mwakani, lakini mhusika mkuu wa movie hiyo ameshawasili katika makumbusho ya Madame Tussauds New York. Katniss Everdeen anakuwa ni sehemu nyingine ya pazia la makumbusho, akisimama kwa kushaini na muonekano wake uking'ara kweli kweli kama vile mshale uliotoka kunolewa. Unaonaje na sanamu lake? Annie kwa hakika inafurahia nafasi ya tatu katika box office ya hapa Marekani kama ilivyokuwa kwa wahusika na watengenezaji wa filamu hii ya kuvutia, ambapo Jamie Foxx alionekana akidansi na wasichana wadogo wadogo kuonekana mwenye furaha mno akiwa ni mhusika ama Sterling wa filamu hiyo. Kwa Vaginei Wallis mwenye umri wa miaka 11 alikuwa na haya ya kusema kuhusu ushiriki wake katika filamu hiyo.
I've seen the original one, and it's kind of just more recent, it's more upbeat, and it's just really awesome. And when you watch it, you want to get up and down in your chair, and you just want to do the wave.
Shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Basi angalia video mpya nzuri ya muziki. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Tukutane wiki ijayo.